Kuna maraha fulani ambayo tunayaona hapa kwa Loveness na Kelvin wakiwa sebuleni, hakika mambo inanoga kwa kina. But ninaona kutekwa kwa Loveness, na ni nani ambaye anaenda kumteka Loveness na itakuwaje? Basi hapo mbele nitakupatia fakti kwa kina. Kwanza tuanze na hili hapa. Hii furaha ambayo Kelvin na Boniface wanayo inaweza kupotezwa na madhamirio ya Oti na Dennis katika kuibeba kampuni kwa mara nyingine tena. Na mbinu kubwa itakayoipora kampuni kwa sasa ni Oti kuzinyaka taarifa hizo za kuwa kuna project mpya imeandaliwa na bajeti inaandaliwa na Boniface ili kupatikane mwekezaji mpya wa hisa. Hivyo kutokana na taarifa hizo kupenya mpaka kwa Oti, kuna uwezekano mkubwa kampuni kuporwa kupitia mwekezaji ambaye atatafutwa na Dennis pamoja na Oti ili aje kuipora kampuni rasmi kama mwekezaji ambaye ana nia nzuri na kampuni. Ila kwenye hili kuna uwezekano mkubwa wa kukwama na kampuni ikabaki kwa Kelvin. Kwa hapa kuna mambo mawili ndani yake na nimeachimba kwa kina sana. Moja, namna ambavyo Boniface na Kelvin wapo makini sana, ni ngumu kuzipenyeza taarifa hizo za siri, na hata siku wakipata mwekezaji mpya lazima watapitia documents hizo za makubaliano na kuzisoma kwa umakini mkubwa kwa kina na kutambua dhumuni kubwa la mwekezaji, point yake kubwa ipoje, sio sera ambazo ataziweka ziwe kichocheo ama kilainishi cha kampuni kuweza kutaifishwa. Na kama wakiwa makini, huyo mwekezaji mpya lazima aonwe kwa jicho la kati na jicho kuu, kwa sababu wapo makini sana, si ndivyo? Pili, hapo awali Boniface aliambiwa amfuatilie Oti hatua kwa hatua ili atambue namna anafanya kazi zake. Sasa katika hilo kuna mambo pacha ndani yake, ipo hivi. Tokea Boniface apate kazi ama aambiwe na Kelvin amfuatilie Oti, hakuna hata nyayo moja ya Boniface ambayo tumeiona ikimfuatilia Oti. So uwezekano wa kumwamini Oti kwa sasa kwa upande wa Boniface na Kelvin unaweza kuwa ni mkubwa kiasi ambacho hakuna dalili zozote ambazo zitaonekana, as wanaweza kumpatia siri pasipokujua kwamba wanaenda kuharibu. Ila kupitia maswali kadhaa ambayo Oti atakuwa anayauliza kwa Boniface, even hata kwa Kelvin, yanaweza kuwapa attention kuwa mbona kama hapa kuna namna tunachunguzwa, na hapo ndipo umakini utaongezeka kwa kiasi kikubwa. Then jambo la pili, kwa kipindi cha siku kadhaa ambazo hatujamuona Boniface kwa ofisi, hata part iliyopita, mini episode iliyopita, hatukuona mazungumzo ya ofisini au utendaji wa kazi wa ofisini. Hivyo huenda Boniface kwa muda huo aliutumia katika mchakato wa kujua Oti anafanya nini, lakini hata hivyo uwezekano wa kumchunguza na kujua namna yupo kwa mawazo ambayo atakuwa nayo kwa kipindi hiki ni mgumu, kwa sababu bado Oti atakuwa alionekana yupo na dhumuni zuri la kampuni, kwa sababu Dennis alikuwa bado hajamfuata na kumpandikiza kitu fulani. Hivyo ambacho kinaweza kubainisha nia ya Oti kwa kampuni ni hayo maswali ambayo yataulizwa kuhusu nini kinasonga kwa kampuni. Sasa kwa jicho la mashabiki, matarajio makubwa ni kuona Kelvin anashinda kwa kila hatua kwa kuikamata kampuni pasipo kuiachia, kama vile ambavyo unaweza kumkumbatia mtoto mchanga ukiwa vitani na hautaki aweze kudondoka. So patakuwa patamu sana kama Dennis na timu yake watadundia pua, na tunapoelekea Oti yupo kufukuzwa kazi kama njama zake zikabainika mapema, ama Oti akatumia akili na kuwaeleza wenzake kwa maana ya Kelvin na Boniface juu ya mpango au mipango ambayo wameipanga na Dennis, hivyo kukawa na shambulizi kubwa kwa upande wa Dennis na hatimaye akaikosa kampuni kwa mara nyingine mpaka pale hatima yake ya kuingizwa mahakamani iweze kutimia. Ila kama Oti hatafanya hivyo, basi kampuni itakuwa mahali pabaya sana, lakini pia na yeye usalama wake unaweza kuwa ni mdogo sana. Nadhani mpaka hapo mmenielewa vyema, si ndivyo? Sasa kipindi Oti anazungumza na Dennis, amepewa taarifa kuwa Latifa kaondoka na milioni 200 na Kelvin anatafuta ushahidi ili baadaye aje kumnasa Dennis aweze kufia jela. Je, kwa mpenyo wa taarifa hizi za milioni 200 kuchukuliwa na Dennis hatimaye Latifa kukimbia nazo, hakuna umuhimu wowote? So far tuyache hayo. Mzee Gamba bana kajitafuta, hatimaye kajipata kulingana na situation alionayo, anauza mkaa kwa sasa, na ili kimrambe zaidi naona kaanza kuutoa mkaa kwa ofisi na kuupeleka nyumbani ili kuweza kuhudumia matumbo yao, si ndivyo? Sasa punde kukitokea hasara yeyote kwenye mauzo ya mkaa, anaweza kufukuzwa kazi na maisha yakawa magumu sana, na hapo ndipo ambapo tunapataka. Yes, aliweza kufanya dhuluma kwa upande wa familia Mama Kendi, sasa zamu yake lazima kimtafune. Muda huo mzee huyo huyo Gamba Hana budi kununua chakula cha mgawani ili waweze kula na mwanaye washibe, kwa maana mtoto wake kwa sasa anaunguza. Hii ni maajabu sana, pika mkaa. Japo huenda Tina akamwomba Maya amsaidie elimu ya upishi, maana yupo kumlisha mzee makaa ya mawe. By the way, huku kwa Dennis na mpelelezi wake wanatengeneza combination moja hatari sana, na huenda huyu akaja kuwa mwekezaji mtarajiwa. Yani huyu mpelelezi wa Dennis ndiye atakayepandikizwa kuwa mwekezaji wa kampuni ambayo imepoteza mwelekeo ili kuweza kuinasa vizuri na kumtupia Dennis hiyo kampuni. But nasema hivi, nina hakika Kelvin na Boniface watashinda hii vita na Dennis hakuna kwa kutokezea. Tutaandamana wanafamilia wa Kibox Media, tukusanyike tukupige Dennis mpaka uchanganyikiwe. Perfect. Hii ni Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zimo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo wako vizuri mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana namna Loveness na Kelvin walikuwa wanazozana kwa sebule. Hakika kuna namna, kuna haja ya kucheka. Kama hujacheka sana basi koma. Na huku kwa mzee na huu upande wa mzee Gamba na Tina mambo inanoga, atauza mkaa mzee Gamba mpaka lini na hatimaye kuweza kuihudumia familia yote? Sina hakika hapa, nadhani mzee Gamba kazi inaweza kumshinda na baadaye tukamwona anauza makopo, but at least kwa kuwa anakula wali na ambao umeungulia kidogo tunapata afadhali, kwa sababu maisha yanazidi kumkomesha zaidi, lazima akonde. Ila nikapenda namna Kelvin amekuwa mpambanaji kwa sasa, na inaonyesha hapa kama ni vita basi afe mlinzi afe jambazi, Dennis kutoboa ni ngumu sana, yani mpaka kuipata kampuni basi jasho limemvuja na hatafanikiwa. Na huyo T kama asipokaa sawa lazima kitamtafuna. So maendeleo ya Mama Kendi kwa mujibu wa taarifa za Loveness yapo good as tumeona Amini akisema ni mema na chakula anakula vyema kwa kiwango stahiki. So iwe heri apone aone Loveness akideka kwa Kelvin na katumbo kakianza kumea kuonesha kwamba vijukuu is coming. Kama unakumbuka nilikwambia Tina lazima atalitoa wigi la gharama kumpea Maya ili asifanye usafi. Sasa kama ataombwa na kufunzwa kupika, basi miezi itapungua zaidi kutoka miezi 3.5 mpaka miezi mingapi? 2. Maana kumfunza mtu mzima ni kazi, ndio maana watoto hufunzwa ingawa wadogo sana, sio wakiwa ukubwani. Finally, kwa mtazamo wako, kampuni inaenda kuwepa au haitawepa kulingana na ukakamavu wa kiakili wa Kelvin na Boniface? Ngoma itakuwa ngumu sana kwa upande wa Dennis kuweza kuitapeli kampuni ama itakuwaje? Japo nina mashaka sana kama Dennis akashindwa kumtumia OT na kufanikisha mpango wake, lazima familia ya Kelvin itakuwa matatani, hasa Loveness kutekwa, as nilikwambia nitakujuza hapo mbele. So ili Kelvin aweze kuitoa kampuni hiyo kama Dennis atashindwa, basi Dennis kiurahisi baada ya kumteka Loveness na kumshikilia kumweka kati, basi inawezekana kwa tishio la Kelvin kampuni ikarejeshwa kiulaini na hatimaye kila kitu kikawa kimeharibika. Lakini sidhani kama itakuwa rahisi, kwa sababu mpaka sasa tunatamani kuona star anakuwa ni Kelvin na anashinda mpaka mwisho. So upelelezi ukikamilika, basi mambo yatakuwa sawa, kwa maana kwamba upelelezi, yani mpelelezi wa Dennis akipewa oda ya kuifuatilia familia ya Kelvin ili kutega mtego kwa main character na kupata details za mpenzi wake na Kelvin, kwa maana ya Loveness, hakika hakutakuwa salama, na hapo lazima ujenge shaka juu ya hili, kwa sababu umakini ni mkubwa sana. Shit, adui anatumia mwanya ambao anaweza kumpata adui wake. Sawa, yani Dennis anatumia mwanya wa kuweza kumpata adui yake ambaye ni nani? Ni Kelvin. Matamanio yako kwa mzee Gamba na duka lake la mkaa yapoje? Kimrambe au Tina aendelee kusonga boko kama anachoma mkaa kwa Forest?
Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuhariri ama kuedit ipo, unaweza kuedit kila kitu kikakaa sawa, ili comment yako iweze kung'aa zaidi. La sivyo, kama ipo kama kamzimu, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.